Pako pasirini pasipo dhambi, umeinuliwa, umepewa heshima, umetukuzwa kwenye kiti chako cha enzi. Neno lako linasema kwamba mfalme wetu na baba wetu, wewe ni Mungu ambapo ndani yako wewe ni muweza, na ndani yako hakuna kitu kinaye kushinda, bali wewe unakuwa muweza juu ya yote, kwa sababu wewe ni muweza siku zote za maisha yetu, Jehova. Ndio maana tunainua hiyo jina lako lililo na uwezo na mamlaka, jina ambapo limesema mfalme wetu na Mungu wetu, ukiwa katika Baba wa mbinguni mwamba juu ya maisha yetu, mambo yote yatakuwa sawa. Baba wetu uliye juu mbinguni, tukuhitaji kuwa mwamba juu ya kanisa hili, juu ya mtu yote anayesikia hii neno, uwe mwamba juu yake, juu ya jamii yake, juu ya kazi yake, juu ya kutembea kwake, juu ya kuishi kwake. Wacha ukawa mwamba, sababu umesema ukiwa mwamba tu salama iwa maiti. Ukiwa mwamba Jehova Elishadai, tutaweza kukaa mahali pazuri. Ukiwa mwamba Jehova Elishadai, tutaweza kukaa mahali ambapo patakupea utukufu, patakupea sifa, patakupea shukurani. Ukiwa mwamba katika uzao wetu, maisha yetu yatakuwa mazuri. Ukiwa mwamba katika shilingi tulio nayo, ukiwa mwamba katika ndoa zetu, Mungu wa mianga mikubwa, maisha yetu yataweza kubadilika. Ndio maana tunakuinua uwe mwamba juu ya mtu yote anayesikia hii neno, akiwa karibu, akiwa mbali, kama mahali popote, uwe mwamba juu yake. Soma neno tusemezane. Karibu Yesu tuongoze ili uwe mwamba juu ya maisha yetu. Sifa zikurudia. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen and amen. Sasa tusome kitabu ambacho ni cha Judges 6 verse number 11 mpaka 12.
Kitabu cha Waamuzi 6:11 inasema hivi: Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni iliyokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. 12. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Asante. Nataka nihubiri kuhusu kitu kinaitwa malaika wa Bwana, jinsi anapotembea na mtu na jinsi mtu anastahili kuhifadhi malaika wa Mungu ili aweze kutembea na yeye na aweze kuishi pamoja na yeye. Maandiko inasema vizuri, malaika wa Bwana akatembea na Gideoni na akaishi na Gideoni, sababu Gideoni alipozaliwa alikuwa amepewa malaika wa ulinzi. Kuna vile unapata mtoto na huyu mtoto anakuwa na malaika wa ulinzi, na huyu malaika wa ulinzi anaweza kutembea na ule mtoto, lakini ule mtoto anakuwa yeye hana ufahamu na yeye hajielewi, na kwa sababu hana ufahamu na hajielewi, ule mtoto anakuwa sasa amepata kitu kinaitwa kizuizi, ama kitu kinaitwa kutokujifahamu, ama kitu kinaitwa ya kutuma yeye aweze kuondoka katika yale maisha, na baada ya kuondoka hawe ya kwamba hataweza kusimama katika nafasi iliyo yake. Maandiko inasema vizuri, malaika wa Bwana alikuwa amesimama ndani ya Gideoni, lakini kulikuwa na spirit ambapo ni ya kuweka Gideoni hawe ya kwamba anapepeta ngano, sababu maandiko inasema alikuwa anainama na kazi ya kupepeta ngano, sababu angepata mtu ambapo ni wa kuweza kumtoa katika ile kiago ambapo ni ya kupepeta ngano, sababu maono yake ilikuwa imedivatiwa. Kuna vile Mungu anakuweka katika talenti, katika karia yako, lakini katika ile karia roho wa giza anakuja anadivert ile karia, anakupea kazi ambapo ni ya soko, anakupea kazi ambapo ni ya kuuza nyanya, anakupea kazi ambapo ni ya maid, lakini karia yako wewe si maid. Karia yako wewe ni mtu ambao anastahili kuwa ofisi, aliyekuwa akifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Gideoni alikuwa mbingu inamuita, mbingu dunia anaitwa Gideoni. Kazi hiyo anafanya ambapo ni bora sana ni kupepeta ngano. Na hivi alikuwa anapepeta ngano, alikuwa anakaa mahali pale akipepeta ngano na kuona kwamba ile ngano inaweza kumsaidia. Lakini juu mbinguni maandiko inasema vizuri, alikuwa anaitwa shujaa mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka na mwenye kukomboa watu. Naweza enda ikawa unafanya kazi duni kama Gideoni, ambapo ni ya miji, lakini ndani ya mbingu inakuita mkombozi, ndani ya mbingu inakuita.
Wewe ni mkombozi, wewe ni muweza, na ukiwa mkombozi, ukiwa muweza, mbingu inakuuliza kwamba utakomboa na utakuwa Mungu utakuwa mtu ambao ndio ukomboa, sababu Kristo Yesu amelipa deni pale msalabani. Na vile amelipa deni pale msalabani, anakuita mkombozi, anakuita muweza, anakuita mtu atakayeinua familia yao, anakuita mtu ambaye atakayetoa uchawi kwao, anakuita mtu ambaye atakayetoa umasikini within generation, anakuita mtu ambao atakapopiga Wamidiani kama mtu mmoja. Gideoni alipokuwa akipepeta ngano, alikuwa anainama, hata mgongo wake ulikuwa umekundamana, sababu alikuwa hana mtu aweza msaidia, hana mtu aweza mwambia Gideoni twende pande hii. Maandiko inasema vizuri, Gideoni akapepeta ngano, akapepeta ngano, na baada ya kupepeta ngano akapata ufahamu ya kwamba kuna mmoja anaitwa Jehova, kwamba kuna mmoja ataweza kumkomboa, kwamba kuna mmoja ataweza kumpeleka katika utukufu mwingine. Maandiko inasema ya kwamba malaika wa Bwana akakuja akaingia ndani ya Gideoni akamwambia, shujaa mwenye nguvu, amuka uweze kutembea tena. Wale waliokuwa wamemfinyilia ambao ni Wamidiani wakaweza kutoroka, mkono wa kulia, mkono wa kushoto, wakatoroka wote na wakaenda. Maisha ya Gideoni yakabadilika. Kuna vile waweza enda ikawa umefinyiliwa na madhabahu ambao ni ya Wamidiani. Yaweza kuwa Midiani ni marafiki zako, yaweza kuwa Midiani ni maspidi imekusukuma, ni madhabahu zimekusukuma, bali nakutangazia mchana wa leo, nakutangazia siku ya leo, utaenda utakaposikiza sauti ambapo ni ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu, utaweza kukombolewa, utaweza kuinuliwa kiwango ingine, utaweza kuinuliwa. Hao Wamidiani wanayekusumbua hautawaona tena juu ya maisha yako, hautawaona tena juu ya kuishi kwako, bali Wamidiani na zile madhabahu ikaweza kuanguka, ikaweza kung'oka, sababu Bwana Yesu alilipa deni pale msalabani. Ili mtu atakaposikia sauti ya Mungu kama Gideoni alipoisikia, ili malaika wa Bwana aweze kumuongoza, ili Roho Mtakatifu aweze kumuongoza, aweze kumulinda, aweze kumsaidia. Heri ule mtu atakayesikia sauti ya Bwana. Naomba Mungu aweze kukusaidia kujifahamu na kujielewa, ili sauti iweze kukusaidia. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunainua jina lako Baba. Watu wanapotea katika talenti zao na katika career yao, you are mighty, sababu ya kutokaa katika sauti yako. Jana wa leo umesema vizuri kwamba Gideoni akakaa katika kupepeta ngano, talenti yake ikawa imepotea, lakini aliposikia sauti yako, neno lako inasema ya kwamba akaweza kurejesha ushujaa wake, na wale watu walikuwa wanamfinyilia akiwa anaitwa Midiani, maandiko inasema ya kwamba akawapiga kama mtu mmoja, na hapo hapo akaweza kuinuka. Aliishi kupepeta ngano. Bwana, tumeishi katika upweke miaka mingi, tumeishi katika maisha ya kufinyiliwa, maisha ambapo mfalme wetu na baba wetu ya kazi si zetu. Jehova, twahitaji neema yako, taji sauti yako iwa maiti, taji wewe uweze kutusaidia kama vile ulivyosaidia Gideoni. Ile mtu anaposikia Injili, wacha imutoe katika ile Bwana wa mbinguni, katika ile level na ipeleke level lingine, kama vile ile toa Gideoni level na ikampeleka level lingine, kwa uwepo wako na mamlaka yako, wacha ikatoa ile msikilizaji anaposikia Injili, mfalme, imutoe katika hiyo level, impeleke katika level lingine, katika jina la Kristo mwana wa Mungu. Inao wa Midiani na wale maadui wabaki wameshangaa wakiulizana, Mungu wa Gideoni amemtoa hapo akampeleka mbali. Sifa zikurudie. Hiyo neno Bwana wa mbinguni uikubali kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya rehema zako. Sifa ni zako, utukufu kurudie kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen and amen. Jehova Shalom awe pamoja nanyi na walinde. Thank you.